Soma na mti, ishi na mti. Ni kauli mbiu, naomba tuirejee, urejeshwaji wa ardhi. Kila mtu arudie, urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Leo tunakaa hapa katika eneo la Sululu, tuko na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba haya ambayo yamesema kwenye kauli mbiu ya mwaka huu yanatekelezeka kwa vitendo. Kipekee kabisa ni kushukuru sana diwani wa kata Signali na wananchi wote wa Sululu na vijiji vyote vya kata hii na wataalamu wote kutoka taasisi mbalimbali kwa kuamua kufanya utaratibu wa kusherekea siku ya mazingira duniani hapa katika kijiji cha Sululu, kata ya Signali. Hongereni sana. Na kwa nini nawasifia hapa? Nyie Sululu na misitu miwili ya asili, msitu wa Ibiki na msitu wa Mbasa. Hii ni misitu ya asili, misitu ambayo lazima tuitunze. Niombe na nitoe wito kwa mkurugenzi wa mji wa Ifakara pamoja na wadau wote wa mazingira tuhakikishe kwamba misitu ya asili ambayo iko kwenye kata ya Sululu haiharibiwe. Nilipata taarifa kuna watu wanapeleka mifugo mle ndani kwa uhifadhi. Natoa onyo, afisa tarafa upo, mtendaji wa kata upo, wenyeviti wa vijiji wapo na wataalamu wote. Wale wote ambao wanapeleka mifugo kwenye hifadhi ya misitu ya asili wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Hatuko tayari kuona msitu unaharibika kwa sababu tu ya maslahi ya watu wachache. Msitu wetu ukiharibika, ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza na viongozi wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Adam Malima, kila mtu kwa nafasi yake anasisitiza uhifadhi na utunzaji wa mazingira.